Tufanyeje kwa kata Vingunguti, ndugu zangu? Leo ukienda Kombo pale unajiuliza, hii kweli ni shule ya serikali au shule ya private? Amefanya Rais Samia miaka mingapi? Kwa tunapokuja kuomba kura kwenu, tunakuja kukuelezeni kayafanya haya na nyinyi mpime. Anayekufanyia wema mlipe wema. Hakuishia hapo, kaingia kwenye shule yetu ya Mtakuja, nyote mnajua nyie. Rais Samia ameikuta shule ya Mtakuja, shule inavuja. Ni aibu kusema hii shule iko Dar es Salaam. Ameingiza milioni 186. Leo ukienda pale Mtakuja unajiuliza, mimi niko Vingunguti au niko Oysterbay au Panga? Kwa nini? Katoa bati zote zinavuja, kapiga gypsum, kapiga tiles chini, weka rangi, akaweka na feni. Jamani, afanye maendeleo gani rais huyu? Katuma watu wake wanakuja kutembelea shule, anakuta watu wanakaa chini. Rais huyu ninayomzungumzia hapa, toka tupate uhuru hakuna rais aliyeipa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 1 na milioni 400 za madawati, hakuna. Nazungumza haya kwa confidence kwa sababu nilikuwa halmashauri, lakini mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini vile vile ni mtoto wa mjini. Toka shule za Kombo nenda Miembeni kule balaa. Shule ya Miembeni, nyinyi mnakumbuka matokeo ya mtihani wa darasa 7 2020? Shule ile ndio ya mwisho Dar es Salaam kimkoa. Ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan akaniuliza tatizo nini kwenye kata yako hadi kwa mwisho. Nikamwambia mama, madarasa chakavu, vyoo vimekufa, lakini vile vile tuna changamoto mitihani, wazazi uwezo wa kulipa hawana. Rais Samia kaagiza photocopy mashine ya milioni 3 na laki 4. Jamani, mimi nisemeje nyinyi mnielewe kuhusu huyu mama? Ipo pale Miembeni. Na akasema piga chini madarasa yote. Kaingiza milioni 78 pale. Leo ukienda Miembeni unaweza ukasema ile shule ni ya private. Juzi wakati tunazindua nyama choma pale, alikuja waziri wa TAMISEMI kakangu Mohamed Mchengerwa. Tulisaini mkataba wa takriban bilioni 11. Rais Samia katika mkataba ule ndio ile barabara ambayo mnaiona ya Kidarajani kuelekea Kichangachui. Ilikuwepo zamani hiyo? Sasa wanaosema tusipige kura, mimi mbona siwaelewi? Wataka kutupeleka wapi? Leo toka nenda Perapera. Na hapa nitoe wito, mpo tu mtakuja. Leo mkandarasi ameshamaliza barabara, anasafisha. Jumatatu linaanza zoezi la ufungaji wa taa. Jumatatu linaanza zoezi la nini? Ufungaji.